Maombi ya usiku ya kurudisha mashambulizi kwa kila aliyekutumia. Tambua ya kwamba Mungu ameweka mamlaka ndani yako. Mungu amekupa uwezo ndani yako. Unayo nguvu ya kuharibu falme na mamlaka za kuzimu. Unayo nguvu ya kuharibu kila kazi ya shetani inayoendelea katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yako na juu ya familia yako. Mungu amekupa neema ya kuona usiku wa leo. Mungu amekupa nguvu ya kufika usiku wa leo. Anataka uombe, anataka usimame kwenye zamu yako. Kwa kinywa chako na maneno yako unaweza kuharibu kila falme za giza. Unaweza kuharibu kila kazi ya shetani iliyoandaliwa juu yako. Tambua kwamba tukiwa duniani tunayo vita, tukiwa duniani tunayo dhiki, lakini Kristo alituambia tujipe moyo. Maana yake yeye aliyetangulia ameshinda, ametupa sisi uwezo wa kushinda. Ninaamini kabisa lolote unalopitia utashinda katika jina la Yesu. Haijalishi lina nguvu kiasi gani, haijalishi limedumu kwa kiasi gani, Mungu anaweza kukusaidia. Mungu anaweza kukushangaza, ukawashangaza nawe watu waliokuwa kinyume na wewe katika jina la Yesu. Natambua ya kwamba kuna namna ambayo shetani anakusudia mabaya juu yetu, lakini tunaye Mungu anayekusudia mema. Nikutie nguvu na nikutie moyo ya kwamba lolote lililo mbele yako usiogope. Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, Mungu atakuvusha. Utauona mkono wa Bwana unaookoa ukikusaidia. Kama kuna jambo ambalo unalipitia limekuwa linaumiza moyo wako, pengine ni kiafya, pengine ni katika namna yoyote ile ya kimaisha, limekuwa likisumbua moyo wako, pengine kuna adui yoyote ambayo unapambana naye katika ulimwengu wa roho, naamini kwamba Mungu aliye hai ambaye alitupa ushindi kwa njia ya Yesu Kristo anaenda kukushindia katika jina la Yesu. Vaa silaha zote za Bwana ili uende kuharibu kila kazi za shetani. Baba, tumekuja mbele zako, kwanza tunaomba rehema na msamaha. Tunajua kama wanadamu kuna namna tunakosea. Ninaomba Bwana utakaso wa kweli. Naomba Bwana utuoshe kwa kweli yako na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamini kwamba ulipotupa neema ya kuzaliwa kwa njia ya imani, ulitupa nguvu na mamlaka ya kwenda kukanyaga nge na nyoka na kila vitu vyote vibaya havitatuzuru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umetulinda tangu asubuhi hata muda huu. Umetupa nguvu Bwana ya kuweza kuifikia majira haya ili nasi tusimame katika zamu zetu kuweza kupangua kazi za shetani. Najua yupo shetani ambaye ni mjumbe wa giza ambaye ameandaa mawakala wake ili kuumiza mioyo yetu, ili kuumiza furaha zetu, ili kuumiza maisha yetu. Najua Kristo Yesu ambaye ni mjumbe wa Agano Jipya umetupa neema ya kuweza kupindua kila falme za uharibifu, kuweza kupindua kila kazi za mizimu. Nami nasimama pamoja na mtumishi wako huyu ambaye ameungana nami katika maombi. Naongeza nguvu ya ujasiri kwako. Pokea nguvu ya ujasiri kwa jina la Yesu. Kila roho ya hofu na uoga naiondoa. Pokea nguvu ya kuomba. Kila roho ya uzito inayozuia maombi, roho ya kupiga miayo, roho ya kuchoka, roho ya kuishiwa maneno ya kutamka, na ikataa kwa jina la Yesu. Pokea ujasiri wa kuomba, tukavunje na kupangua kila kazi za kuzimu, kila kazi za giza ambazo zimeandaliwa katika ulimwengu wa roho usiku wa leo. Baba, tunasimama kwenye zamu zetu tukiwa tumesimama thabiti kwenda kupangua kila kazi za shetani. Ewe mkuu wa anga unayejiinua usiku na mchana, unayeleta magonjwa, unayeleta hofu, unayeleta umasikini, unayeleta kucheleweshwa, unayeleta magomvi, unayeleta aibu, ninakukataa kwa jina la Yesu. Kila ndoto unazituma usiku wa leo ninazipindua, hautapata kitu wala kugusa chochote. Naachilia jeshi la malaika, wale malaika wenye panga zikatao kote kuwili, wakafyeke kila kazi za giza. Tunapindua uko huko kuzimu, naenda uko huko kwenye pande ambazo unakaa ulizoweka wakala zako, naenda katika jina la Yesu. Naharibu kila mipango ya giza, naharibu kila ajenda, naharibu kila shauri ambalo limepangwa usiku wa leo, nalikemea kwa jina la Yesu Kristo. Nasema cha kwako kitabaki kwa cha kwako. Huyo adui anayepambana na haki yako, anayepambana na furaha yako, anayepambana na wepesi wako na nguvu zako za kiroho na wepesi wako wa kuomba, wepesi wako wa kusoma neno, ewe roho ya giza, ninakuamuru achia kuanzia sasa. Iwe ni nguvu za mizimu, iwe ni nguvu za majini, iwe ni nguvu za mapepo, iwe ni nguvu ya mauti, naipasua na kuisambaratisha. Natuma Moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Kila ulichokisimamisha ninakiangusha kwa jina la Yesu. Kila ulichokipanga ninakivunja kwa jina la Yesu. Uliyezuia uchumi unaenda kuachia kwa jina la Yesu. Uliyezuia amani ya ndoa unaenda kuachia kwa jina la Yesu. Uliyezuia uzao unaenda kuachia kwa jina la Yesu. Ninakupiga kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu kuanzia sasa, achia amani yake, achia afya yake. Hayo magonjwa na uharibifu na viondosha kwa jina la Yesu. Ondoka kila magonjwa, ondoka kila uharibifu, ondoka kila hila, vyote vikuachie. Pokea kufunguliwa kuanzia sasa, pokea wepesi kuanzia sasa, pokea nguvu ya Mungu kuanzia sasa, pokea ulinzi kuanzia sasa. Kila ambapo adui alitaka haribu, na achilia ulinzi katika ulimwengu wa roho, na achilia jeshi la Bwana likalinde, likapande na kushuka na kufungua usiku wa leo. Nafungua amani ya usiku wako, nafungua ndoto zako, nafungua wepesi wako. Vitisho vinyamaze kimya, roho ya aibu inyamaze kimya. Pokea nguvu za Mungu, pokea ulinzi kwa familia, pokea ulinzi kwa nyumba yako, kwa watoto wako, kwa kila unalolifanya. Bwana kutendee mema, Bwana kulinde, Bwana kutie nguvu. Ulipopanga kuomba, Mungu akupe nguvu ya kuomba zaidi. Pokea wepesi kwa jina la Yesu. Ulipopanga kufanya hili na lile, Bwana kusaidie. Pokea wepesi, pokea amani, pokea furaha, pokea nguvu ya uchumi, ukafunguliwe. Pokea kufunguliwa kuanzia sasa, lisiwepo jambo litakaoshindikana kwako. Pokea nguvu ya Mungu, pokea wepesi wa Mungu, pokea ulinzi wa Mungu. Adui zako waibike katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ulio na nguvu uwe juu yako na ukushindie vita hiyo, ukushindie kila mapambano, ukushindie kila namna ambayo adui aliandaa uharibifu kwako. Mungu akutetee. Pokea mafanikio, pokea ushindi katika kila jambo kwa jina kuu la Yesu Kristo. Afya yako ikatengamae, wepesi wako ukarejee katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekujibu na ataendelea kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Ni usiku mzuri ambao Mungu ametupa. Usiache kuomba. Endelea kuomba. Ikiwa unasikia kuchoka na kuishiwa nguvu, rudia tena maombi haya. Utaona ujasiri unaongezeka, nguvu inaongezeka, na utaenda kuona majibu yakitokea katika maisha yako. Wako maadui utaona kwa macho yako. Viko vitu utaenda kuona vikitokea mbele ya macho yako katika jina la Yesu, na kutabiria ushindi na kutabiria kibali cha Mungu kiambatane nawe kwa jina la Yesu. Unatamani kuendelea kuwasiliana nami? Basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. TikTok kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu